Haleluya.
Amen.
Maneno ya Mungu yanatueleza katika Waebrania kwamba imani ni kutarajia mambo yasiyoonekana. Kutegemea ina maana ni kitu ambacho hauko nacho sasa, lakini pengine unakisubiri sehemu ama unangojea wakati fulani. Kutegemea inaungana kama na imani. Haleluya.
Amen.
Je, katika wakati ambao uko nao, imani yako ni nini kwa Mungu? Haleluya.
Amen.
Amen.
Unategemea ushindi ama unategemea kushindwa katika kile jambo unalofanya? Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba imani ni kuwa na mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Vile ambavyo unategemea sasa ndilo ambalo utakalolipokea kwa siku zijazo. Amina.
Amen.
Lakini lazima kwanza, si kama naeleweka.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Yaani kutegemea kunaungana na imani. Mfano, naweza nikasema kwamba labda mimi binafsi labda nategemea kwamba, yaani kwa sasa hivi labda sina hela, lakini nategemea kwamba nitakuja kuwa na hela.
Amen.
Moyoni mwangu sina kwa sasa, lakini ninategemea ile haja ama shauku ambayo unakuwa nayo moyoni mwako, Mungu ndio anaiangalia na kulitimiza vile ambavyo akikuangalia mwanae nini ambacho unakitegemea. Haleluya.
Amen.
Angalia kwamba kwa wakati huo una nini ambacho uko nacho, lakini je, katika muda ambao unategemea, katika siku zijazo au kwa masaa yajayo, unategemea nini?